Nilale tena kesho niamkie niangalie ni video gani nitapost inisaidie. Hiyo rehab nani ameingia huko akaangalia? Kuacha ni ngumu, kupunguza inawezekana. Sasa sijui, mimi nimemtafuta tena hata mara ya pili nimuone, hapatikani. Sasa tutafanya nini? Yeah, ni pombe apunguze na kusema uko na hii na hauna. Najua kuna kitu mbaya kama saa hii Lady Jackie nakwambia saa hii niko na manyumba fulani hapa, tena kidogo nakwambia nisaidie na 2,000. Haya, Rishi unaweza chukua mic. Nimemaliza point yangu.
Asante Chicha. Rich, chukua mic.
Let me tell you, let me as someone who has known Kioi. Unajua like Kioi anaweza sema najua Rish, mi najua Kioi. Kioi is not sick. Kioi ni pesa tu hana. Unaona Kioi akipata shilingi 500,000 saa hizi, Kioi will be back to normal. His life will go back to my friend. Kioi hata mkimpeleka rehab atatoka. Kioi is not sick.
Hawajui kama rehab bado anaweza panga kipindi.
Kioi is not sick. Mimi I have lived with Kioi. Kioi ni kapesa hana. Saizi tumia Kioi 10,000. I am 100% sure Kioi will come back to life. Kioi is not even sick.
Okay. Huyu ni Lady J.
Yaani hiyo 100,000 muona kama ataka hiyo rehab na 100,000 kwa mfuko.
Haezi. Haezi.
Rehab. Nyie hamjui Kioi.
Haezi. Mi nasikia hapa mko na propaganda mingi. Unajua mi nilikuwa naona tu hapa mkisema ngao mnachanga. Bro, kwanza wakati niliona amelia nikajua bas wa mama wa US mmetekwa. I will humble you, mutatekwa tena na tena na tena. If you give Kioi 200,000 right now, atakuwa live jioni mahali kwa kaklabu akikunywa kapombe kake ama mahali tu. He is not sick. I swear.
Guys, Kate anakuja. Kate is coming. Kate anakam. Yeah. Yeah, Kate will come. I don't give thieves money. A man.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na yeye. Sina uhakika wa kusema kama yeye ni mgonjwa. Tafadhali Kioi, if you are somewhere, tafadhali bro, pombe punguza. Pombe watu wengine tunakunywa, lakini tunakunywanga weekend. Weekdays kama saa hii Lady Jackie niko out, nimetoka nimeenda kufanya videos. Pige videos za kupost, nirudi ni jioni nipige mboka yangu, nipate shilingi yangu mbili tatu, nilale tena kesho niamkie niangalie ni video gani nitapost inisaidie. Hiyo rehab nani ameingia huko akaangalia? Kuacha ni ngumu, kupunguza inawezekana. Sasa sijui, mimi nimemtafuta tena hata mara ya pili nimuone, hapatikani. Sasa tutafanya nini? Yeah, ni pombe apunguze na kusema uko na hii na hauna. Najua kuna kitu mbaya kama saa hii Lady Jackie nakwambia saa hii niko na manyumba fulani hapa, tena kidogo nakwambia nisaidie na 2,000. Haya, Rishi unaweza chukua mic. Nimemaliza point yangu.
Asante Chicha. Rich, chukua mic.
Let me tell you, let me as someone who has known Kioi. Unajua like Kioi anaweza sema najua Rish, mi najua Kioi. Kioi is not sick. Kioi ni pesa tu hana. Unaona Kioi akipata shilingi 500,000 saa hizi, Kioi will be back to normal. His life will go back to my friend. Kioi hata mkimpeleka rehab atatoka. Kioi is not sick.
Hawajui kama rehab bado anaweza panga kipindi.
Kioi is not sick. Mimi I have lived with Kioi. Kioi ni kapesa hana. Saizi tumia Kioi 10,000. I am 100% sure Kioi will come back to life. Kioi is not even sick.
Okay. Huyu ni Lady J.
Yaani hiyo 100,000 muona kama ataka hiyo rehab na 100,000 kwa mfuko.
Haezi. Haezi.
Rehab. Nyie hamjui Kioi.
Haezi. Mi nasikia hapa mko na propaganda mingi. Unajua mi nilikuwa naona tu hapa mkisema ngao mnachanga. Bro, kwanza wakati niliona amelia nikajua bas wa mama wa US mmetekwa. I will humble you, mutatekwa tena na tena na tena.
If you give Kioi 200,000 right now, atakuwa live jioni mahali kwa kaklabu akikunywa kapombe kake ama mahali tu. He's not sick. I swear.
Guys, Kate anakuja. Kate is coming. Kate anakam. Yeah. Yeah, Kate will come. I don't give thieves money. Oh, my dear, you're one of the people. Kioi alikuwanga na brag ya kwamba unamtumia do.
Hey, yeah, but to be honest alikuwa anamtumia ngado. Ah, hiyo ni kweli.
Kiki the boss queen. Kiki the boss queen. You're one of the people.
Kiki Umemspoil.
Kioi alisema you sent him the most money.
Hapo ndio natoanga unga. Kai. I'm here to protect my flour, maize flour kwa kizungu.
Kiki millionaire tutumie ka kitu.
Usiguze. Mimi hapo ndio huyo ndio mtu ananiangalianga nikiwa sina kitu nampigianga ananiwekea bila excuse. Yes.
Kiki is one of Kioi's biggest financiers.
Ala, msiguze unga yangu.
One of the things you can do
Alimtumia pesa nyingi.
Sio ati nikiwa kwa guest hapa mguze unga yangu.
Nikwambie kitu saizi Kioi anaweza fanya. It might not make sense, but it will make sense in the future. Saizi Kioi apewe kazi na sio kazi ya 2 to 5. Sawa. Kioi anaweza kuwa a very good social media manager. He knows how to come up with ideas.
Yes.
Akichukua mtu, let's uko na biashara yako, anakuja tu anapiga advert. Hiyo hiyo Kioi atakula cause now Kioi ako na favor.
Guys, Kate akiingia mniambie account yake wanga gani?
Lakini
Anajiita nani? Kuna mtu ameingia anaitwa Kate Rich. Ni yeye?
Malkia lazima nilinde unga hapa. Hawezi kuuza Kiki nikiwa kwa guest. Halafu baadaye nitauliza maswali, si nikichambwa, sasa unataka nikupia unga nikichambwa ulikuwa kwa guest umemute hapo. Umekalisha makende hapo uongei. Sasa ndio unataka nikutumie unga. Nimetoa makucha nje. Red Jacqueline.
Okay, sawa. Yeah, Kate. Okay, bado hajafika.
Lakini Lady Jacqueline, wacha nikuulize.
Yeah.
Sasa hii Kioi angekuwa na 100,000 angeingia kwa rehab akiwa na hiyo pesa kwa mfuko.
Haezi ingia rehab. Na 100,000 aingia.
Hata ingiaje rehab ukiwa na hiyo pesa kwa account?
Yeah.
Kufanya
Bwana. Jesus.
Kwanza nakumbuka wakikuja na Kate nikiwa kotini kama ma DCI. Hata Kate mwenyewe walikuja kusikiza story. Ai. Just do this man a good favor. Toeni Kioi from rehab. Nawaomba. Huko sasa hapo ndipo mnaua Kioi kabisa kumpeleka rehab. Kioi is not sick. Hata heri akuja akae na wewe Lady Jacqueline. Kioi si mgonjwa.
Aniibie koma.
Si hata wewe unaibia watu.
Siibiangi watu mimi.
Kamunge nikuulize, Rish.
Yes, Kanyenye.
Kanyenye, nikuulize. After hizi drama zote umejua Peter since 2020, umekuja tu kumdate kusema ukweli. Kai.
I've never dated him. I think, bro, you should see people that I've dated.
Ita bro na huyu ni dem.
Unaniita bro kwani unanitaka Kanyenye?
Kanye. You should see people I've dated. Mtu ako na, wacha nisiongee vibaya. Sisemi ni mbaya.
Lakini kuna kitu Shisha, kuna kitu Keta aliongea akasema Peter kuna kitu iko kwa akili yake na kuna reality.
I think I've repeated that 1,000 times.
Huyo msichana alisema ukweli.
The problem is one, Lady Jacqueline. You people are enablers. TikTok is enabling him because at the end of the day,
Behavior. You are enabling his bad behavior.
Yes, we are enabling. Atakuja TikTok jioni, Including me and you, tutatuma pesa.
Ni nyinyi mmemfanya akakuwa hivyo.
Whether niko na whether uko na favor, favor.
Mimi naye nikipata hata pesa sahii nitamtumia.
You see?
Namtumia.
Hata mimi Chicho unirushie ka kitu. Unajua mtu ako na favor, ako na favor. Kwa hivyo akikuja peane tu story. Kwanza venye nilisikia amesema angao
Shida uzuri wa Kioi ni moja, wacha niseme uzuri wake. Yeye hata akiibia watu anakula na sisi.
Anakula na watu hapa, anakula na team tapas.
Yes, that is the truth.
Sisi wengine tunajiwekea yetu.
Kila
Ananunuliaga unga, ananunuaga unga, ni ukweli.
Ananunulia watu unga.
Ni ukweli.
Na sisi wenye wote tuna support, sisi wenye wote tuna come through kwa hizo events zenu, tuseme unataka kuchangia nini, tunawapromote, amuonangi hizo.
Sisi wengine tunakula peke yetu. Ah, Rich kwanza
Huwezi panda kwa comment section ya Peter useme umekwama una fare akose kukutumia.
Ai, Kioi namtumia hata sahi kukichangwa sahi natuma.
Atatuma.
Nakuwa wa kwanza.
Hata mimi imagine, to be honest, hata mimi saa hizi tukiamua kuchanga nitachanga.
And by the way, Chicha, by the way,
Yes. Rich kidogo.
Peter ni mtu mwenye amesaidia watu.
Sana.
Hataki kujua whether you have level, you don't have level. Hataki kujua. Upande tu kwa comment section yake useme unataka usaidizi, atakusaidia.
Yes, waje tuongee na uzuri yake. He's a good person. Akipata ajui kukila peke yake.
That's why nilisema tuangalieni mabaya na pia tukiangalia mabaya tunaangalia uzuri. Yes, Peter kuna mabaya mingi sana. Since 2020 kama ni mtu anajua Peter ni mimi na huyu Lady J na Prince Mwiti na Janet.
Na mimi na mimi Kenya Finest, mimi ndio tumetembea na yeye.
We know Peter since na wewe sisi na wewe sisi 2020. But pia ako na uzuri wake.
Wewe unasema hivyo na ameishi kwangu.
Wewe na ulikuwa unatafuta bwana. Kanyenye, wewe ulikuwa
Wewe ulikuwa
No,
unatafuta bwana.
unatafuta Mrisha.
I was well
By that time Rich Kamunga alikuwa na cloud chase.
Kanyenye.
Rich Kamunga alikuwa na cloud chase hiyo wakati.
I was cloud chasing, bro. And I was in a very good relationship. I think hata wewe mwenyewe ulisikianga akisema that I was dating a certain person in Nakuru. No, I was not the wife. Alikuwa date Frizzle. Alafu nasikia Frizzle akisema ni virgin.
Lakini wewe ni
Unajua mimi story zingine. Si nimesikia juzi Frizzle akisema ni virgin. Mimi TikTok mtakuja kuniua siku moja. Ati ako na kamshipa agakali. Haukusikia hiyo story ama ni mimi niko jaba?
Hakuna virgin. Iligulwa.
And yet I knew her dating Peter. Peter haezi ondokea kitu kama Frizzle na vile Frizzle ni mrembo.
Lakini ebu ngoja kidogo, mimi kuna kitu wenyewe mmenistua mpaka saa hii bado nisijaamini. Kama alimanage kuingia mpaka kwa Apio wangu. Yeah, this life. Apio wewe na vile unakwanga akakuingiza.
Aliingia. Aliingia, imagine.
No, hakuniingiza box. It's just a friend, unajua, si ati aliniingiza box. Hakuna box. Hey, come on.
Betsy amukunyonga.
Hey, Picha, koma.
No, wewe. Ndio nijipate hapa kwa TikTok.
Picha.
Hey, sijui kwa Telegram, I don't know what. No. Hey.
Apio respect herself. Alienda in terms of kuomba
Yes.
Ndio Kwani Apio ni mgeni kwa Kioi?
pesa.
Ala, let me tell you something.
Lakini to be honest,
Hakuna kukunyonga, there's nothing like that. Ni ile tu ni mbaye pombe.
Chicha, niko na kasuggestion kidogo about Peter.
Anasemanga ni mbaye pombe. Hivyo ndio ananiambia. Hakuna viewers, nothing. No.
I Jackie Harriet, my future ex.
Nilikuwa nasema hivi, Peter akitoka hiyo place yenye ameenda, at least asaidiwe once and for all.
Hakuna mahali yako. Peter ako mahali kwa BNB anatuangalia.
Shida ni moja, shida ni moja, Rich kidogo niwaambie, kusaidiwa namna gani? Juzi hata hii 300,000 akipata, hiyo ingekuwa ni kitu ya kumwanzishia kamsingi kidogo hivi. Instead tena ameikunywa yote. Haya, saa hii pesa mkichanga, labda sasa usimpee kwa mkono, na lazima ipewe for accountability reasons, lazima apewe kwa mkono, na hiyo tena atapotea
Ya, hiyo sasa ndio shinda yake.
tena.
Akipewa atakunywa maini yaanguke kwa tumbo tena.
Sasa tutafanya namna gani? What should we do?
Itakuwa drama. Itakuwa
But for real,
No, we have to accommodate each other because najua atachangisha tu, tuchange tu, hakuna shida. Hata mimi nimewahi
Kuchanga nao nitachanga mimi, sitachoka kwa sababu this guy yake amekuwa akishare na watu akipata, hata hiyo bado alishare na watu. Kuna watu waliikula.
Kabisa, kuna watu walikula. Mafla akiwa mmoja.
Alafu
Na ako wapi sahi?
hai Jamal,
Akiwa mmoja.
Lakini guys, mjue Kenya Finest ni team Purple. Mjue hivyo.
Team what?
Lady J.
Ati team what?
hakuna mtu ameongea, hakuna mtu anaongea kwa ubaya Lady Jacqueline.
Anamtetea boss wake. Apio Kenya Finest anatetea boss wake.
Eh.
Yeah.
Shwari Queen. Hey, yeah.
Kwa hivyo mpaka Apia alikuwa team Purple.
No, wewe teacher wewe.
Apia umeikuwa team papo pia.
Sikuwa team hapo hivyo.
Apio Su pia alikuwa team Purple. Ah.
Hey, lakini Kioi alikuwa anapendwa na watu.
Sana.
Unaongea mbaya hivi unaona purple zimejaa kwa comment section.
Walai.
Nani ako na uhakika kwa rehab?
Na ndio venye ameanguka punglu. Guys, what went wrong?
He will come back stronger.
Hizi pesa zenyu za TikTok ndio zinaletea watu shida.
But there's something different about TikTok.
Ndio sababu Nyako ameleta TikTok.
There's something bad about TikTok.
Ndio sababu Nyako ameleta TikTok. Muweke pesa zenyu kwa mfuko.
No, no, no. No, not about that, Lady J. Kuna TikTok tuko na shinda ya kujiletea na shinda ya kuletewa.
Haya.
Kuna mtu anajiletea shida sometimes. So we unajua, si unajua Queen, ni nini hujui?
Thank you, Jackie.
Eh, kumbe unapendwa wewe pia.
Ona, every time ameona gifter kwa platform yangu, ashatongoza gifter, ako hapo. Chicha, Chicha will block you. Chicha will block you, Chicha.
Wacha nikwambie Lady Jacqueline. Eh? These people hii watu wanatu wewe ukiona mtu anakutusi kazi yako ni kusimp. Simp until you get what you want.
True.
Anyway, simp, but don't simp to my Asu. Oh, Harriet, darling. Jackie Harriet.
Na Lady J, na Lady J ajui, na Lady J ajui watu walikuwa wanaregister kukua Team Purple na 1000.
Tunaona hata wewe umefurahia. Yaani
By the way,
sikiza, sikiza.
Are you kidding me? Yaani mlikuwa mnalipa do? Are you kidding me?
Hey.
Tukomboka bwana, wewe shida hapo ukitusiana.
Unaona
Watu wakomboka.
No, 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 no.
Watu walikuwa wanalipa 1000 kujoin Team Purple.
Mnaona mnaona saa hii Lady Jacqueline akipewa Danke Shun, Danke Shun anafurahia. Mimi nikipewa
Jackie Harriet, my baby. I love you.
koma.
Ah,
Mimi
I love
ukipewa
nikipewa
Asu.
afurahi.
My Asu, my Asu, my boo.
nafurahi. Sasa Apio, Apio, Apio,
Asu is my boo.
Eh,
I have a surprise. Unaona hiyo kusimu na matusi yote napewa
hebu sikia Chicha akisema ati I have a surprise.
Mungu
Mimi nilikuwa nafikiria unanifikisha 100 or something. What surprise?
nani
Jamani.
Twende huko.
baby ni sasa ni nini Apio?
Jackie, nifikishie Asu 100, darling.
No, niko sawa tu. It's okay. Atu, niambie hiyo story by the way, Chicha.
Wacha ni recharge.
No, Chicha niambie story kwanza.
Siwache kwanza Apio, nini inakusumbua? Wacha nikupatie.
Ndio huyo, ndio huyo.
Ewe. Asante. Thank you.
Sijaiona Chicha akigift. Chicha, this is good. Uko level gani ya gifting? Aki sijai kukuona ukigift. O level 26.
Mimi
Sijaiona. Congrats.
Kwani sijaimuona.
na juu ya kusimu ndio hiyo. Lady Jacqueline umeona?
Hiyo ndio gari mpya. The new one.
Juu ya kusimu ndio hiyo hapo.
Congratulations.
Eh.
Congrats.
Wewe.
Wewe ebu Lady Jacqueline, ebu niweke moderator hapa ni dine hizi mbwa za Nyako haraka haraka.
Yes. Hebu mweke please.
Yes, niweke tuweke.
Okay, sawa sawa sawa.
Haya, sahi.
Hata mimi nitaanza tapuru, nitatafuta kiwanja hapa kwetu ya
Very fast. Yes.
Jackie,
kufungia.
Very fast.
thank you so much.
Nirudi hapo juu. Ni dine hizi takataka za Nyako zenye hazina maisha.
Thank you so much. Thank you, Kenya Finest. Thank you so much.
Na siku hizi amepotea, sijamuona for the last 2, 3 days sijamuona.
Jackie Harriet, thank you.
Ameenda kujificha.
Kujeni hapa.
Nani huyo?
Ameenda kujificha chini ya Tikli. Na hiyo Tikli has been there for a while.
Nani? Yeah, it's been there for a while, but now is when she's brought it to our attention.
Yeah, kwenda huko.
Thank you. Thank you, Masu. Thank you, darling.
Cha congratulations bwana, sio rahisi.
Yes, not easy.
Yes. Yeah.
Ubaya, Apio, Asu, the more she's attacking us,
Congratulations. Yes, yeah.
Kujeni.
the more we are getting blessed, you know?
Yes.
The more gifters are actually blessing us.
Yeah, like
It's so weird, you know?
Alafu Queen, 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 unakumbuka mtu alipata more than 10 million ama ilikuwa 5
Yeah, yeah.
Haya, sasa zile takataka za Nyako mko wapi?
million ama ilikuwa ngapi?
Andika tena hapo.
Alikuwa yeye ndiye alireceive sijui Lions ngapi, aongelelei yake, anakuja kuongelelea watu kama nyinyi, kama nyinyi wenye mlitusaidia tukavuka mto tukaenda kujitegemea.
Haezi ongelelea yake, haezi kwa sababu
Haezi ongelelea yake
hayuko, haezi ongelelea, haezi ongelelea. Yeah.
Juu ameona yake alitumia vibaya imsaidii, na anaona wengine wanatumia vizuri.
Haezi.
Yeah, hiyo ndio shida.
Anybody anaweza enda hapo kwa Tiklip atype jina yake nini na tuone nini how much she makes. Eh, kwenda huko.
No, yake iko nini, iko haionekani kwa sababu mainly ali earn hizo do in the year 2023 and early 2024 before Tiklip ikue. Waelewa? Ndio sababu watu wakiangalia pesa yake wanaona ni kama ame earn only 9 million. Waelewa? Kwa Tiklip inaonyesha 9.9 million. Now, hiyo pesa inawacha most of her earnings za 2023. 2023, I'm very sure Nyako ame earn over 20 million. 2020, between 2023 and 2024 early.
Kwanza ile time ya Rosso, Lady Jacqueline.
over 20 million.
Ile time ya Rosso.
Yeah, time ya Rosso ali earn a cool 7 million. Time ya Rosso. Kwa sababu alikuwa na 6 million coins pa hapo tu kwa nini? 6, mnakumbuka ile 6 million coins alipata kwa March. Na mjue hiyo ni just one single week. Hiyo 6 million coins ilikuwa ya wiki moja. 6 million coins is 3, it's around 3 million Kenya shillings. Not actually 3. It's around 4.5 million Kenya shillings. Hiyo ni wiki moja mtu ame earn 4.5 million one week. You understand? This woman made way over 30 million between the January of 2023 to May of 2024. Well over 30 million. Sasa hiyo pesa hakuna mtu anaiongelelea, watu wanaongelelea tu hii milioni 10 yenye iko kwa Tiklip. Na watu wanasahau ya kwamba apart from that alikuwanga anachangisha do. Na most of the money alikuwanga anachangisha she was keeping. Waelewa kwa sababu gani? She was doing a feeding program. Feeding chakula, you guys know food is cheap. Food sio kama kwenda
No, feeding. Mi niliona macabbage pale. Was that the cabbages Akaenda huko.
Yeah, ni cabbage. Ni cabbage na waru na rice. Na nini na one piece ya nyama.
Yes.
Yeah. She made so much money. This woman went away with over, she's gone away with over 50 million hapa TikTok. Na yeye ndio sasa ako hapa anakashifu watu.
Hebu toa hii nini, toa hii sticker, hii sticker. I want to see who's over here. Hii sticker.
All right, my love. Ah, nimeitoa.
Okay.
Yeah, nimeitoa.
Thank you.
Yeah. So ni hivyo. So guys, acheni tu watu wapate kidogo. Acheni tu watu wapate. Mimi kama ingekuwa watu kunipatia pesa taslimu, hata mimi singe make anything kwa TikTok. Kwa sababu gifting ya TikTok ilikuwa centered around Nyako. Chicha, am I right? TikTok gifting was centered around one person. Literally every person who had big gifts to give, before the likes of Apiosu arrived, they were all giving it to the same platform. Sisi hatukuwa tunapata any, you know? So ni venye tu Mungu alitujalia, I had a very good team and walikuwanga wanatupa pesa cash, you know?
Thank you.
Yeah, that is the only thing you need to save. Thank you, my love. Thank you so much. So ni hivyo guys, at the end of the day, tuache tu watu, let just people be, let people be, let people earn. Kitu hiyo kidogo wanapata, wacha wapate. You know, wacha kustop watu.
Alafu aje nikwambie Lady Jacqueline.
Yeah.
If someone supports you,
Yeah.
kama ulikuwa unaenda na baiskeli, that person anataka kuona ukitembea na motorbike. If not motorbike, na gari. Hizi gari na kila kitu zimetengenezewa binadamu sisi. The only problem we are having as TikTokers ni wivu.
Yeah, kweli.
Wivu.
Ukweli.
Wivu mpaka sasa mtu mwenye ako na nini? Aje nikupeleke mahali naenda hapa.
No, hebu sikiza, nilikuwa naambia Lady Jacqueline yesterday, nilikuwa namwambia I want us to come together as gifters because nilikuwa naongelesha Air Force One. I want us to come together as gifters, because nyinyi mmekuja pamoja. Yeah, you guys have come as a group, mnacheza match, sijui mnafanya nini. Mbona sisi hatukuji pamoja pia?
Goja, goja, goja. Ochot is here, guys. Ochot, panda juu. Guys, mtu asimute Ochot. Ochot, panda. Jesus.
Why would anybody mute?
Ochot bado yuko. Ah, Ochot, you're still around. Ndio hiyo ameandika address mpaka nika screenshot. Hiyo ni address. Kai. Ochot, nilidhani uliretire. Imagine Ochot is still here around. Ni yeye, nimeangalia followers. Ni 10,000, ni yeye. Guy.
But anyway, Apio, I am in support of you gifters coming together. I am in support of it. Yeah. I don't know. I can talk to Air Force One. We can organize something.
No, I already talked to him. I need to somebody to.
It's no, not Air Force One. I mean Captain.
You know, everybody else.
Captain is the one I want to talk to. Captain ndio nataka nimwongeleshe Captain.
Yeah.
Yeah, nataka niongeleshe Captain tukiweza fanya something together. 'Cause hata mimi, you know.
Yeah.
Yeah, hata mimi Yes, yeah.
You're part of it.
So I will have a word with her, you know, Captain. Captain is a very good gifter. She's very good. And tuone what we can do together, you know. So ni hivyo guys, Ochot was live recently. Really? Alikuja na TV? Oh, that is good. That is good. Wadau, I love you. I love you guys.
Ochot hawezi kuja na TV. Hiyo ni sawa.
Haezi. Yeah. Guys, mi nawapenda sana but I have to go. My time is up.
Lady Jacqueline,
Asu, I'm calling you. Niki-end live nakupigia saizi.
Sawa, sawa. No problem.
Sue, tena nikupate na mwanaume mwingine TikTok hii. Sue.
Oh my God, mwanaume gani? Shut up! Shut up! Leave my wife alone!
Sue, you will see Mickey Mafia.
Kumbe sisi wao wanawake tunapigania na nyinyi.
Sue, you will see Miki Mafia. Jaribu nikupate.
Msitupange TikTok. Jesus, nikupate na mwanamke mwingine.
Sue, you will see Miki Mafia.
Ha?
Lady Jacqueline.
And I think you are the only one tumefanyia hiyo so far. So nataka tu kukuuliza ni nini inatuma kabisa kabisa ukatae kukuwa identified even by FYP alone, kujitambulisha tu ujulikane hata kama ni uso. Is it something that you've done? Is it a criminal offense that you have? You know, this is very unusual. Ni nini? Maybe tutaelewa ukituelezea, because that is now the real issue. We don't really know you, but we know your work and what you do. You are very good in everything. But sasa sisi tutakaanga hivi tusemange tuko na ghost hapa honestly. Eh? Hatujui kama wewe ni Mary, hatujui kama wewe ni Alice, hatujui kama wewe ni Janet. I mean, we are not sure of anything. Please try to understand us also. Kwa hili sasa ni either ujiidentify kwa mtu mmoja wetu ama tuachane, because that is the only way. I think you should think so. Unaona wapi wenye amelipuka hapa? It's because she has been protecting you. Hata ile mimi barua alinitumia page 2, hakunitumia page 1. Alipoona hiyo jina haifanani na ile anajua yako, she chose to protect you even to me. Akanitumia page 2 yenye haina jina. That is how much motherly she is to you. That's how protective she has been of you. Na sioni any reason why she should not know. Unless sasa tuambie tu pole pole tu, I hope tutaelewa. Tafadhali chukua microphone, jibu tu hiyo swali, why?
Sina criminal offense and hivyo ndio niliamua tu kukuwa pseudo and I think by now siko pseudo anymore. Yeah. Ile kitu yenye nimekosea sana ni hiyo jana
Hebu tujibu kwanza swali. Who are you? What are your names? Real names?
FYP yako nazo.
Kulingana na vile nimesikia, hiyo ID yenye ulituma ni ya mtu wa 38 years old. Are you 38 years old?
I'm 38 years old.
Are you sure?
Mtu mwingine achukue microphone.
Kinyanjui, can I kindly ask something?
Yeah, of course, Njesh, that's why you're up here.
Yeah, so I just wanted to confirm because I did send my contribution and the name I sent to was Mary Musyoka, I think something like that. So does that mean the money didn't land to the right person or what's going on?
Jesh, ilifika. That's the number I'm using.
Oh, okay.
Where Mimi, I would love to apologize first of all to all the supporters of the platform. I know you are truly disappointed because most of you hata mkituma pesa zenyu mnatumanga na real identities na ni pesa zenyu. Listening to this is very hard, I know for most of you. For me not, but I know for most of you because unapenda mtu, unakubali mtu na mnamfungulia mfuko yako, majina yako, identity yako. We are sorry. Me, I can just say we are sorry. Mi sijasema Tapas hakuwa mgonjwa, but I'm just saying the way these things are unfolding, like I said, communication skills were poor. We said it from the word go pale kwa Jango. And even after that, communication became even worse. We stayed up the whole night. Communication deteriorated. Yani it went from bad to worse. And right now I cannot even still say communication is good. Yani mi naishiwa na power. Tapas jo, umetufail. Na sisemi kama wewe, mimi sisemi wewe si mgonjwa. Get well soon. But hapo hapo you could have saved FYP from this situation yesterday in the morning. Hata haungebidi kutuambia sisi. Just all these documents, everything immediately after FYP alishuka pale Pakiki. And she even said, Tapas si wa hizi mambo, Tapas afanyangi hivi. She stood up for you and she still came on her live and said, if there is someone she can go through the fire, ni wewe.
Betty, Betty, can I ask you something?
By that time ungekuwa ushamtumia documents. Yeah,
Can I ask you something? Makosa, can I apologize kwa makosa yangu yenye najua nimefanya? First, ni juu sikutumia FYP documents mapema.
go ahead.
I took long and again of which watu wengi hutumia namba za simu zenye ni za watu wao. Okay, hiyo nita apologize kwa kuwaletea namba yenye ni ya mama yangu. As in, line ni yangu lakini yeye ndio aliniregistia. Another thing, I'm very sorry. Na hata mwenye anataka tukuje twende hiyo hospitali kesho, niko na session, nitaenda na mtakuja niwapate, nitakam niwapate. Yeah. Anything else? FYP, I'm sorry na your platform Jungle Kenya, your platform, I'm very sorry kwa kuwaweka into all this, and to the people who came through for me, I'm very sorry. I'm deeply sorry.
African Girl utarudi.
Yeah, I'm so sorry. But if you want everything, pesa venye nimetumia na pesa yenye nimebakisha niko nayo on record. Kila kitu iko recorded. Yeah. So kama najua makosa yangu, kitu ya kwanza which I'm apologizing ni kukosa kuleta hii mambo ni kupea FYP documents mapema, and I wish I knew. Regrets will come later. And guys, I'm really sorry. Please, it's enough. Since yesterday morning, I'm sorry. It's enough, guys. It's enough.
Unajua pia sisi hatujapata rest. Sema tu kweli, tumekuwa very uneasy kwa ajili we
I know, and that's why I'm apologizing.
So hauna reason tu compelling ya kutuma identity yako isijulikane. Unajisikia tu kutojulikana.
No, ni venye tu nilikamua nikae ni hivyo nikiwa sudo kinyana, nimekaa hata kwa nani nikiwa sudo for the longest time hivyo tu, yeah.
Tapas, I have sent a lot of people money na hata wao uniambia, wananiambianga ni tuma kwa hii laini, huu ni mama yangu, huu ni sister yangu. It was just a matter of saying that.
And that's why I'm so saying I'm sorry, Betty, about the numbers, about the name. Kama nataka kulia.
Hebu tusikie Pinches.
I'm not crying.
Pinches.
Hi everyone, I hope mko poa. Actually, what I wanted to plead with her to do, I think she has done, because I just wanted to bring into perspective that I understand, at this point it's no longer about her now, but it is also about the people that have loved her, like also FYP, who has also been hurt. So she ought to at least give some sort of explanation and some little bit of apology, which I think at this point that is what I wanted to plead her to do, and she has done that. Beyond that, I don't have much to say now. So you can just give Jungle the mic to speak.
Yeah. Again, Kinya naweza ongea kidogo.
Edna, Kidogo tu. Edna, please come up. I think you can help us here. Yeah, help us. Titi utarudi baadaye.
And to Jungle, I'm very sorry. I'm deeply sorry. You did your best. I'm sorry. I hope kama sio kungojeka kwangu hii yote haingefanyika. Girl, I know a lot have been said, but I'm deeply sorry. Forgive me. Yeah.
Ya, umenikumbusha Jungle is concerned, kuna madai kuwa mli conspire kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kuhusu magonjwa. Sijui utasemaje kuhusu wewe na Jango kuhusu madai hayo?
Jungle, pesa yenye ilipitia kwa mikono ya Jungle ni pesa mara mbili na alinitumia direct. And kama watu wako hapo wanaweza confirm, alinitumia direct. Hiyo tu ndo pesa yenye ilipitia kwa mikono ya Jungle, pesa mara mbili.
Kenya, point of correction. Mimi sijapokea pesa in nini, and actually I'm also shocked. Ngoja Kenya, I'm also shocked cause all I knew ni unaongea.
Ah, endelea, endelea.
All I knew ni hiyo part ya ni mgonjwa, hiyo ingine yote yenye FIP amestate saizi, hata mimi imenipata saizi, I knew nothing. Hiyo part hadi walipigiana simu, mi sikuwa najua. I hardly like after hiyo story ya hospitali na hiyo pesa yenye ilipitia kwa mkono. Yeah, mami, go away, I'm coming. Sawa, bye. Hiyo part ingine yote I didn't know anything. I'm also like I'm in shock. Hadi I don't know. We
Watu wenye wanajua, kwa watu wenye wanauliza was I sick or no, was I admitted or no? Yes, I was sick, I was admitted. And again, the mistake I did ni kutotuma the nini haraka mapema, and that's why I've apologized, guys.
Tapas, zile documents zenye ulitumia FYP, ulimtumia documents zote ama kuna zingine zinakuja?
Zote hizo sasa ndo zote, yeah. Hata za leo venye nimeenda hosi nimemtumia, yeah. Hosi nayo nilienda guys, na nilikuwa msick. Unaona, hosi nilikuwa msick na nililazwa hosi, nilienda guys na nilikuwa msick and I was admitted on Thursday, nikakuwa discharged on Monday date 4. Guys, nikitoka kwa hii nyumba I was in pain. That's why na hiyo hosi niliendanga nimekuwa unwell for some time, nikaenda hosi ya kwanza wakanitibu, wakaona ni fever, and then by the time naendelea na madawa nikaona si improve, ndio maana nikaenda the next hospital, wakaenda wakakuwa wakinitibu outpatients. And then hata mnakumbuka tukiwa tu hapa Beti, nikiwaambia narudi hosi, nitarudi, naenda hosi kuendea sindano, nitarudi. Then kufika Thursday ndio venye nilienda hosi. Mi hata nilienda tu, nikienda hosi sikubeba hata nguo. Ndio nikaandika, nilikuwa na shati, ndio nikaadmitiwa. Yeah. Hii sasa hospitali yenye namwambia nimekuwa admitted guys, na nikaadmitiwa kutoka Thursday, nikakuwa discharged on Monday. And guys, more so far to FYP na platform ya Kenya, platform ya Jungle. I know vitu mingi zimesemwa guys, nisameheni. I know my mistake ni kutotuma the nini very early, nikaeka your platforms into trolls na kuongelelewa na nini na kutusiwa, so waka ni diagnose na pneumonia na nilikuwa na shida ya mgongo na shida ya ribs huku, ndo maana nimeandikiwa hizo 10 sessions za therapy juu hata hivi kukaa chini singekaa. Yeah.
Nani Tapas, pumzika kwanza.
hata
Hi, Edna.
Singetembea.
Tapas, just chill kidogo tu, chill kidogo tu. Edna, chukua mic.
Mambo.
Poa.
Ai, mi nitasema vitu kidogo tu na nishuke. Imagine hii story ya Tapas, like jana nilisema kwa live yangu, mahali doubt ishakuwa planted, every second ni moment ya kuongeza doubt ya watu na kuongeza. Imagine if only Tapas ange trust FYP peke yake. Unajua sisi watu wa nje ni chai tu, nyinyi wenye mko hapa na FYP najua angekuja ambie watu wenye wamewasupport hapa, oh, Tapas amenitumia everything, amenionyesha sura, amefanya hivi. Sisi wengine tungebaki tukispeculate tu huko because see we don't matter, sisi we are not the ones wenye walimchangia do. Number two, FYP pia, I think pia wewe kuna vile ulijieka, sorry to say this, because yesterday you literally ulichukua hiyo bullet for Tapas anakudanganya, wewe unakuja unasema umetumiwa ID kidogo kidogo, mkikaa watu wa platform wanasema hii kesi imeisha, kidogo kidogo unarudi unasema hata sijaona jina, nimefunikiwa sijui nini, hata sijaona whatever. So I think this issue for me venye ningeianalyze venye imechukua all hizo shenanigans for now Tapas to agree watu kwenda OC, utakuwa sure kama ameenda OC ashapanga mambo yake, so kesho mtu akienda everything is laid out. I don't know, for me that's what I see.
Hi, Edna. Yeah, I know. For me, as I said, this is just painful and very difficult for me. Hakuna kitu nilikuwa nafunika, guys.
It's just that for me hata kuna vitu sikuwa naona, vitu zimefunikwa, si nilikuwa naambia hataki details zake zitoke. So it was not mtu anakuambia hataki jina itoke, hataki jina ya hospitali itoke, hataki anything to come out, and that's what I kept on saying. But of course, Tapas has a special place in with me, lakini me, it is just too. Anyway, nimekusikia, asante.
Wacha nishuke Kinya, thank you for the platform. Wacha nisikizie hapa chini, unaweza pandisha mtu mwingine.
Go ahead. Thank you.
FYP, can I nini something? Can I clarify something? Okay, Jesh.
Go ahead.
Go ahead.
Yeah. Tapas, what I'd like to tell you is like, watu waki lose trust na wewe, it's gonna be so hard to gain it back. But what I'd like to tell FYP, Kinyanjui and Jungle, please find a place in your hearts to forgive her. Ameomba msamaha. Na I know it's not gonna be easy, you understand? Time, it needs time. But Tapas, at least umelearn. Juu saa zingine it's gonna be maybe at a point of death, but at least bado unataka kuhide identity yako. For me it was very easy, at least for these people you trust them. Me, I send you money and I don't even know you, you understand? But mi huwanga tu na ile passion ya nikiona mtu anasuffer, I'll be there to help them. You understand? So imagine hata inge escalate hivi kama ungekuwa open to FYP. I feel for her anyway. As you said, I'm a take bullet yako, you know? I know she's very much in pain. It's gonna take her time, but just give her time, you know? And pray for her so that she can have that heart to heal and be able to forgive you. But msiwachane because of that. That's all I can say. But time is a healer. Time is a healer. But Tapas, this is a lesson for you. If people lose confidence and trust in you, it's very hard for you to gain it back. You understand? So it's up to you. You know how you're going to play your cards. I know you have apologized, but it's up to the people you have apologized to to take the apology. Thank you, guys.
Yeah, Jesh, thank you. Nataka ku clarify something, guys. Hata nyinyi mnajua hakuna therapy inafanyangwa ya pneumonia. Nilikuwa na pneumonia na nilikuwa na my spinal cord ilikuwa na shida, mgongo yangu singekaa hivi chini na kutembea, miguu yangu hata singetembea, and huku kwa ribs ilikuwa inatokelezea hivi inakuja inashikanana hadi nilifanyiwa x-ray. Yeah, that's why nilipatiwa hiyo nini 10 sessions za therapy, hiyo session therapy. Yeah, na ndo nimeanza leo, ndio nimefika.
Tapas.
Yeah. So si eti nina
Guys, naomba mic, naomba mic guys, nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia.
Yes, John.
FYP, emu nini Tapas eka mute hiyo nini background. FYP kitu tumegombana naye tangu jana. Nikikwambia una protect Tapas, alafu unakuja unazibaziba. Jana usiku ukituletea ID yake wewe FYP, baadaye baadaye ukatuambia ID imeletwa nyuma nyuma, hukutuambia kuwa umepigiwa simu na watu wako wanne na kumbe ni dili. Hukutuambia hiyo. Unajua hatuwezi sahau kuwa umesema, imesemekana hapa kwa hii platform watu wanne walikupigia wewe simu FYP, na ikasemekana kuwa ameonyesha picha na mwili yake na ID, na kumbe leo ukashtukizia kumbe ni dili. Na hiyo hiyo jana FYP, mi nikaenda kuzungumza una watu wengine kadhaa, Betty Njoroge for that matter, unaona, uliko na tuzima na kwa ajili tunakulike tunanyamaza, unaona eh? So FYP kuna vile pia umejikaanga na sijui ni kwa nini unajikaanga juu all of a sudden itaonekana. Unaona, mimi sioni hivyo, lakini kuna watu wengine, manake sio mimi nimejaa dunia mzima, dunia mzima kuna characters inaweza hata kuna watu hata wanasema ni dili wewe mmepanga na yeye kwa ajili ya wewe kushinda ukimprotect. Jina ni nini kitu ya kuficha? Na at the end of the day, sasa nimesikia Nyar Bunyore alienda kumuona, na kama alikuwa anaficha identity yake, mbona alikubali Nyar Bunyore aende kumuona? Si saa huyo identity ijakuwa haijafichwa.
So at the end of the day, just like last night, ulitupeleka merry go round FYP ukimprotect na yeye hakufikiri wewe. She's actually pretty selfish. Unaona? Na at the end of the day watu wanaona wewe na yeye mko ndani ya dili ya kuibia wasee miado. Upo. Kidogo niongee, nitaeka mute niende. Naomba Tapas, naomba please niende zangu. Unajua sasa hivi vile unakuja kutu nini, kutu brainwash hapa, mara mgongo imefanya.
Okay, usishuke, usishuke.
Naomba nizungumze tafadhali please.
Ndio nakwambia usishuke, nikujibu, nikwambie.
Na si ati niko against wewe, niko against ukweli na urongo. Si hiyo, alafu background yako, ngoja ngoja kidogo.
Yeah, I know.
Vile unasema sijui mgongo inauma, unajua wewe si jukumu la watu, alafu public money bites. Public money bites.
If she expects you to trust her enough to raise money for her, mbona asikuonyeshe sura? So already that's a red flag. Guys, don't raise money for a pseudo. Mtu akiamua kuwa pseudo, aende basi atafute pseudos wamsaidie. Yeah, that's just it, FYP. So I think you will take this thing as a lesson for you, and I know you've learned a lot from this, and I know next time you're gonna do better. Yeah, that's all I wanted to say. Thank you.
Thank you, Maggie. Yeah? In as far as Tapas is concerned, this is what I can call unforeseen circumstances. We knew her voice, we talk with her, we do a lot with her. Tulikuwa tunamjua, as in tunafikiria tunamjua kabisa. You see? So we're just taken aback kusikia ati hataki kujulikana, uso hataki kuonekana and all that. And you can see it in the anger in FYP's voice. Kwa ajili up to yesterday night bado alikuwa anamprotect. Kweli amemwamini kabisa because honestly she's a very good person to work with. Very efficient. Hana quarrels na mtu, hakosani na mtu, hapiganishi watu or anything. Very understanding. You know, the ideal employee is if she was an employee. That's what an employer would describe. So we are actually heartbroken, kabisa, and that is just the truth. We never saw this coming. We never saw this coming. And that's simply the truth.
So it's a learning curve for you guys and anybody else that come. I know mna chillingi pamoja. Yes, you guys are like always with each other. She zooms and all that. Yani unajua watu wenye mna chill pamoja, you know, huwanga ni poa. But you guys, even as you chill together, at least mtu mmoja, at least mtu mmoja akuwe anaweza sema najua fulani, nimewahi ona sura yake. Imagine sitting down for years hapa na mtu mwenye none of you ako na sura yake, none of you ako na sura yake, none of you ako na jina yake.
No, sisi tunajua wale walitoka nao ITK like Luo Babe na TT wanamjua physically. Watu wanatembeleananga hata. That much we know. Or we thought we know. I don't know. I'm not sure even of that.
By the way, kwa nini Kinyanjui, ebu now that you've mentioned Luo Babe and TT, kwa nini umeshukisha Luo Babe and TT? Because I thought mtu kama Luo Babe ama TT by now, according to me, the way I've dealt with them, wangekuwa wanasema wanajua nani personally.
That was the assumption I had. Mimi niliacha usiku tumepanga Luo Baby ama nini. So the way they were agreeing to it, umejua Luo Baby alikuwa anasema sawa, huyu mwingine anasema sawa. Unajua tu una assume wanajuana wote because Luo Baby is always with TT.
No, for me, I'm not assuming.
I didn't
FYP, I'm not even assuming. I used to send nini maziwa like 15 kilos na walikuwa na gana wote watatu. Tapas, TT na nani. So I assumed nani akichukua maziwa alikuwa anapelekea Tapas.
Yeah, me, I know their interactions here. I would not have ati hata one day asked ati kama huyu ashaiona huyu. So that day when we were sending one of them, umejua tu TT anafungua mic anasema eh, sawa. So I thought hawa ni buddy buddies and there was no worry about that. Definitely mi nilijua wanajuana. All those stories wamekaa hizi siku zote nilijua wanajuana. So they were saying okay because they were to call her and meet up.
Akawazimia simu. Sasa niambie ati afungulie Nyabunyore, aambie Nyabunyore kuja unione, na akate akina Titi kumuona. Hey, chekesha.
Already a red flag, because you all kama unajua they wamekuanga pamoja even from the time walikuwa kule kwa YTK, unaona? So nobody would even have thought. In fact, vile amekuwa hospitali hivyo, you would think that huyo Titi na nani na Luobe, they would actually be the first ones to get there. The fact that aliwazumia simu, already that is a red flag. Unaona, FYP? And at this point, because she has completely refused to reveal her identity even to you, who actually has her documents. At this point, I don't even know the documents you are holding ni za nani. Inaweza kuwa umeshika hata documents za wenyewe, za mgonjwa wa wenyewe. But I know for sure she was not the one in the hospital. Na and by the way, kuna mali nimepotezwa kidogo, nimeanza kusikia ati sijui pneumonia therapy. Guys, there is nothing like therapy for pneumonia. Sijawahi kusikia. I've never witnessed it. Hapo wanakwambia Nina.
No, wacha nikusomee hiyo document. Acha nikusomee imeandikwa aje. It's the one she went today. Usikie. Physiotherapy outpatient session. Oh, imeandikwa tu hivyo. Imeandikwa tu physiotherapy outpatient session. Oh, I thought it was I don't know if that's
So the therapy is for what exactly?
She says she had pneumonia. Ama guys, si amesema hivyo.
But pneumonia has nothing like therapy.
Ngoja, kwa ile document ya jana kuna mahali inaonyeshana alikuwa na problem ya back. Maybe that is the part you should read. I think it was item number 5 or 6.
Ah, okay.
Just check it. It's very detailed kiasi.
Ile ingine hiyo walimwambia ni the wrong one.
Yes.
Shouldn't have gone home with it. That's what that girl told me.
And then of course we'll compare the two documents also.
It was item number
I think that the huko tu juu. The first one or the second one? 5 or 6?
Lab medicine or oh, you're saying five. Oh, the one I sent you. So that must be the second one, right?
Now, you've already confirmed that those documents were wrong. So why are we reading those documents?
Not wrong. That girl told me she was not supposed to go home with that one that was handwritten.
That's another red flag because how does an hospital
It was a system glitch and that one is not there. I mean, I don't know, guys. That's what he said.
So FYP, too many whatevers, eh? Too many red flags in this whole case, eh? But maybe at the end of the day, whether you guys get to a conclusion or not, the bottom line remains that at least you've taken a lesson with it. At least next time, not just Tappers, anybody akija hapa aseme ako hospitali, I'm 100% sure you will do due diligence before raising money. Unaona? Na mtu akikataa ufanye due diligence, then you will simply not raise the money. That's just it.
But with this one, I came in, I said it. I knew there was no due diligence that was going to be done when it came to Tappers. I swear if she sent us these documents, I know maybe the names now we would have seen these things and now asked ourselves questions. Of course, that's also due diligence. Yes, absolutely. Miss you.
Another red flag, FYP, is the fact that she actually even took forever to give you any single document whatsoever.
You know, the unfortunate thing is, Maggie, you are correct. There is no way any of us can swear that the person was admitted is Tappers. That one we can never say with any certainty that it was her.
You cannot say with surety at this point that it was Tappers who was in hospital. You guys don't put a name to her face. You can actually not connect the documents you're holding to her at all.
I think it's number 5, radiology. That's what you're talking about, Kinyanjui.
Yes.
There's chest x-ray and lumbosacral x-ray. Lumbosacral. We nini, Magi, unajua hiyo?
Lumbosacral nini ni ya mgongo hapa karibu na matako, kwa mgongo hapo juu kidogo.
Yeah, that's what was done when she was at the hospital.
So akona
Na hakukuwa, ndio anasema hakukuwa anakaa vizuri basi. Maybe it affected her to that effect.
No, actually don't say her because you cannot connect those documents to her. You can actually say her in quotes.
Yeah.
I mean, that is a distinct disease, tuseme, apart, separate from the pneumonia.
The name on the document
That's what I wanted us to clear. That alikuwa na ugonjwa ingine ya back which is probably more physical than biological.
Yeah, probably. I don't know.
Yeah, kuna mtu anakuuliza kwa comment section kama umetumiwa screenshot na Nyabunyore.
Hata sijaingia pali popote penye naweza pokea screenshot. I've been here throughout. Screenshot ya nini, by the way?
Log yao, lakini hata anaweza kuwa ametake advantage, alimpigia simu kutuambia hiyo Sunday alimpigia simu akaenda. That one nawaambia 100% hakuna. The way she was holding on mpaka video call hawezi fungua. Kuna vile ati angeambia Nyabunyore aende kumwona hospitali. She was begged for hours, begging, someone begging you to at least just show me your face with your ID. Yani anakubeg ni kama sasa wewe ndio umejua, I just want to vindicate you. Alafu naambia huyo mtu ati nywele yako ni mbaya. Eh?
And I think FYP at this point we may need to invite Luobe na TT watuambie exactly what they know about the whole saga and even
Ndio Betty Njoroge anasema ni kama they are keeping off.
Kuna assumptions.
I don't know.
Kuna assumptions.
No, maybe I'm just about her. Ni kama pia hawamjui ama sijui.
Nimeuliza Titi, hebu pandisha Titi because I've asked Titi nini, because hata mimi ungeniuliza the reason na wacheni niwaambie ukweli, you know the weird thing about this thing, I feel like I know Tapas.
And so that do we and everyone else who's interacted with her around here.
That's the thing.
But kumbe hatumjui.
Like it's quite confusing. That's why I'm telling you, even if she just hizi vitu ndogo ndogo ziliingia hapa katikati. It's as simple as bringing the documentations and saying my name, even to me only. My name is not Mary, the name on that document, but don't tell anyone. When we were at it, hata ingefika hapa sasa. Hizi ni gani guys? Hizi ni gani?
Usisahau jana ulitumiwa ID yenye imefunikwa date of birth, and of course you don't know the face of the person sending you the ID.
No, she sent the back of the ID. I waited for the back of the ID first. She didn't cover anything, but she sent the back. So I told her to send the front of it. Do you know how long I stayed before she needed it? I'll even have to refer.
You know, FYP,
Sasa ulitumiwa the front finally.
Yes.
Personally,
Like I was asking for it at 5:28.
FYP.
Stay until 5:40 thereabout, and I'm the one asking. 5:49 is when I'm getting it.
Another red flag.
FYP, you see, the same through the same trust you had, it's through the same trust I had. I knew like hata sikuwa na like need ya kuitisha any document juu najua ati ya hospitali, that's why I went that direction. But guys, to
But that was you took matters.
Yes, yeah.
Kwa makosa jambo, wewe hata hufai kuwa stressed up.
We would have all blundered, landed because we thought we knew her, but it is what it is.
To FYP, to you Kinyanjui, to the people who came through.
We all know. No, unajua jambo, that's why I'm telling you, we all feel even now that we know Tapas.
I'm sorry.
Do you know that ka feeling like I know you, I've stayed with you for so like Okay.
Yeah, you still in denial.
So I don't know what surprises like even for me ndio inashindwa tu hata mimi jana nilimuuliza yani ulifungulia huyu kamera na mimi umekataa. Hey, unanichekesha. I just told her like, do you think this phone call that you're giving me is making sense? You going to someone else ati umesimama ukafungua kamera na mimi huwezi, and I'm the one fighting for you. I was like, okay, wow.
Red flags in one case, guys, but I know you guys are learning. So next time I know hamtapitia kitu kama hii.
Tuambia ati wangempiga screenshot. Ungepigwa screenshot na Nyabunyore ameenda kwa hospitali.
FYP,
Hiyo hata kuchukua video.
FYP, nikuulize swali.
Yeah, Betty.
So what's the way forward?
No, I don't know. Let me eat first. Alafu tena turudi. If everyone to endeni mukule Betty. Jaba wale wanakuanga nini, when I open tutaenda tukae na muguka zetu tukae tufikirie kama
FYP, let me give you a commercial break. Sorry, go ahead, Betty.
FYP, you need to call in because I think the person who brought this topic up again was Opinion. Unajua Opinion is the one who didn't let the matter to rest.
Oh yeah, I know everyone.
So you have to call back Opinion. I know she's here.
I know she's here. That's why I'm telling you.
I know she's here. So it's just that she has her places she goes. Nini. So I think you need to call Opinion and all your people.
Furaha, tunaenda meeting Furaha. I see my people who are here.
Yeah, and Min B, yeah. Like
All these girls are here. That we know. I don't know. Guys, this is hard for me, but mimi tu hapa sijui ni kama you know she's never this is such a shocker. It's quite a shocker for me. I would never have anticipated because she's never done anything like that to me or like I mi sijaiona kitu kama hii. I don't know, guys.
You know, she's always so respectful.
Unajua vile mimi najua Endelea biashara kwanza.
No, I was going to say she's always so respectful on the comments and everything. So I can only understand FYP where you're coming from. But I was just going to tell you a quick commercial break. I know most people say they can't understand me.
And everything juu Hapa amepatikana na scandal, alikuwa na scandal ya kwa mama yao kule.
Yeah, you can also give okay,
Saa hii ndo hiyo ingine kwa dada yake huko kwenye alikimbilia baada ya kufukuzwa na mama nyumbani. Sasa saa hii ataenda wapi? Hivyo ndo tunafaa ama ajirebrand tena aanze upya.
Sisi huwa nani anatupatianga advice tukiwa hapa tunachambwa?
Nashangaa.
Huwa mnachambwa tu na mnawachwa hivyo, kuna mtu anawaadvisingi.
Nashangaa.
Mmeamua mna take roles za watu mnabebesha mizigo za watu hapa ati advice.
Power tap.
And then we are supposed to advise her to do something so that yani
You and who, my dear?
Eh.
isimurambe hivyo.
Because you are the one feeling the urge of giving advice.
You and who? Winnie, Winnie, mambo.
We peana.
We na nani?
Yeah, peane Junior na feel. Thank you, Mam Simba. Hat me the host tap the screen then a live goal number ndo hiyo.
Nilikuwa naleta nini, natafuta hiyo kitu yangu ya kutap. Na si hiyo kitu ya kutap
Kabla upatange hawa watu wako hapo wa tap tap. Si poa, like what is this? Hata sikuwa nimerealize ndo naangalia na shindwa tuko 3K taps. Hebu kwanza tumekaa hapa how many hours? Let me check. One, yani almost 2 hours.
Nakwambia mnasema ati Tiklip haifanyi kazi. Hii story ya Tiklip nimefanya hata tapping hakuna. Si ndio walisema ati tapping ni pesa? Maziwa. Unajua miss hivyo ndo vile misinformation ina spreadingi. Sikudanganyi na inakuwa tu ukweli. Walisema tapping is money. Ati ukitap unapea mtu pesa. Si unaona vile watu wameamua.
Tapping ni pesa kwa game, Diana, whereby mkitap kwa game mtu anapatanga point kwa game.
Wewe hata wacha kusumbuka kuexplain, ilishasemekana tapping ni pesa, hakuna mtu anatap.
Yeah, tapping ni pesa.
Hata
I am back on that.
so unaona hata ukijaribu kuexplain ati sijui nini nyo why work imesha vitu imesharibika kwa ground Makena. Ground ni kubaya, my dear.
Tapping ni pesa.
Kwa ground vitu ni different.
Kwa game mnaonanga kukiwa na game mnaambiangwa pale fikisheni 1 million.
Unaona wewe huoni vile watu wamekataa kunini?
Mshaijiuliza mbona mnaambiangwa fikisheni 1 million kwa taps mbona? Alafu hata Bidii akifungua nawaambianga gongeni to 1 million taps.
Sasa how are you helping? How are you helping this situation? Unaona vile unaharibu hii situation tuko nayo hapa. How are you helping vile unazidi kuongea? You need to be helpful to the situation surely.
Iliharibiwa kitambo, ndi hata si Makena anaharibu, iliharibiwa kitambo, wanajua kila kitu.
Hata ikiharibiwa you cannot be part of it.
Acha mi ni chapo uko kwa big screen, si ndio? Mimi Zubeda, mi nitakusaidia kutap wada, ndio maana nilinunua mashini. Mi huonanga mbali, niliona mbali.
Unga unga ushamwagika.
Ati sasa ni chafu.
Mi huonanga mbali sana, mi huona mbali.
Makena, acha kumwaga unga.
Mimi huonanga mbali sana, ndio maana ndio
Si poa.
Subenda, mbona siwezi pandisha mtu?
maana mliona mi ni nini.
Najaribu kupandisha mtu hainioni.
Unaweza labda network ile inasumbua, hakuna vile huwezi pandisha mtu.
Sijui naangalia guest na
Na the father was here, the sister was here. They are my family. Khadija is my family. So hizo mambo za kufukuza hizo ni za uongo. Khadija never wanted me to go to Chicago. She said, "Don't go to Chicago. Stay." And I did. I went to Chicago and she said, "Nilikwambia usiende Chicago." Khadija is my family, guys. You will never know. Go kwa Instagram,
Ni kwa wale wamama, wale wazee.
enda kwa Instagram yangu uangalie historia yangu na Khadija iko hapo. Enda kwa Facebook uangalie. Khadija and I, we have traveled all over the world together. Si ati ni mtu ni limit Siaro. Her family is my family. Saizi hata nikipigia babake simu nimwambie "I want to see you," atasema kuja sahii. So Khadija and I si mtu tumemeet TikTok. Yeah, so let them talk what they want to talk. Khadija and I come from so far away.
Wow. Na wale wamama ulienda kumeet kwa nyumba fulani kubwa, ulijipataje kule ndio ulikuwa confused wakati?
Okay, let me answer that. There is a day nilikuwa kwa live nikisema aje, "I'm looking for someone." Ilikuwa tu jokes. Huyu mama akajitokeza akaanza kunipigia masimu masimu. Nikamwambia okay. Akaniambia, "Let's go to Las Vegas." Nikamwambia no. Tukaagree tunaenda Las Vegas. Akasema, "By the way, my sister has a birthday na anaishi Chicago. Let's go to Chicago." Nikasema, "I've never been to Chicago. I've been to many states in the US, but I have never been to Chicago." Nikaambia Khadija aje, "This is a nice adventure." Khadija akaniambia kama ako serious wacha kulipia ticket, wewe usilipe, ndio ujue ako serious. Nikamwambia, "Pay for the ticket." Sister yake mwenye ako Chicago ndiye alilipa hiyo ticket. Sasa mimi ndio hiyo Chicago. Kufika nikapata sister yake ni mrembo kushinda huyo mwenye nilikuwa nenda kuona. Na mi nikasema aje, nikamwambia sister yake, "In fact I'm in love with you than your sister." Sasa beef ikaanzia hapo.
Shit.
Yeah.
Why did you do that?
She was beautiful.
Unaona hawa ni watu hata
The woman in Chicago is so beautiful. Jesus, hata wewe ungeona huyo mwenye alikuja kunichukua na nguo za kulala.
Wale ulituonyesha tuliona, Wale ulituonyesha sisi tuliona washosho walikuwa wamejificha ama?
Kulikuwa na wengine wa smart wanawake wakakuja kama 15, all of them so beautiful. Mwenye alini invite si beautiful at all, nywele zimeanzia hapa nyuma. Nikamwambia, "I don't love you." Nikamwambia acha nikunywe pombe, nikakunywa pombe yote kwa hiyo bar nikamaliza, karibu ziisha, na zilikuwa pombe expensive.
We.
Yeah.
Na sasa umeenda kuwa meet, uko na pesa ama umeenda tu just like that?
Mi niko na pesa, Kiki, stop asking me about money.
Wewe
Kiki, wacha nikuulize, nimewahi kuja nikawaitisha pesa hapa kwa hii app na nimewahi lala njaa?
Money is not the
Si vitu zingine zijasie nyinyi wenyewe mnyamaze please. DCI alisema ati yeye ndiye ananilisha, wewe una believe your story?
Sasa yeye mwenyewe anaishi kwa gari, atakulisha aje?
Kiki, vitu zingine pia nyinyi mnatumia critical thinking. Kuna kitu inaitwa critical thinking. Amesema ati akikuja kwangu ati yeye ndio huwa anabuy food. Like really?
Sasa anabuy food gani na alibeba?
Sasa mnataka ni justify kila kitu kwa hii dunia. Sasa wacha nikwambie story ya Chicago. The sister was so yummy.
Alafu ati wakachukua huyo mwanamke huyo wa North Carolina, anaishi North Carolina, wakafikiria ati ile nyumba ilikuwa ni yake huko Chicago, hiyo ilikuwa ya sister yake, step sister yake. Wakamweka kwa live yao, akaongea mambo negative about me, ati akifikiria ati atamgift. Wakakuja wakapata hana chochote, wakamfukuza. Oh, umeona Mariam kwa nini ya nani anymore? Hana chochote huyo.
Nani?
Sio Mariam, si nani, wakina nani walimchukua ati aende kusema story ati vile ili happen Chicago, wakafikiria yeye ndio mwenye hiyo nyumba. Sio yeye.
We, ehe.
Yeye alikuja, anaishi North Carolina, pia yeye alifly over. Sister yake ndio mdosi, very rich woman, rich, beautiful, everything. Sasa wakina ati wakamchukua wakafikiria ati yeye ndio mwenye hiyo nyumba ya Chicago. Sio yeye. Hata yeye ndiye alitununulia tickets, mimi na huyo.
We.
Wakakaa na yeye 2 weeks, wakapata hata roses hawezi tuma, wakamfukuza. Wewe umewahi kwa live ya ati hawezi enda huko, hana chochote huko, alienda kupigania na watu wa Malions, hata ajui lion inatumwa aje.
So Maria alikuwa one of them, Mariam, anaitwa Mariam, yes.
Ule ni step sister yake anaishi Chicago. Ule ndio mdosi, ule ndio mwenye pesa, ndiye alitulipia tickets za kwenda Chicago. True story.
Na mbona walidelay kukulipia tiketi ya kurudi Okari?
Ati?
Tiketi ya kwenda kwako, sijui ulikuwa unafaa kwenda wapi kurudi.
I was supposed to go to Canada. And I went to Canada, didn't I? Si mimi ndio nililipiwa na familia yangu.
Yeah, ulienda, yeah.
Yes. Simple.
Well, thank you, Mercy. Okay, aki story yako ni mrefu Okari. Okari, I mean, sorry Okari. Umezunguka dunia mzima.
Me, I travel, I like adventure. Hata ukinilipia saini kuja penye huko, I will come.
Mimi niko shimo lingine hapo. Niko.
Umechoka? Unajua nikiona Splash the other day, nikafikiria ni wewe. Mnafanana na Splash so much. Mpaka nikamuita Kiki, akaniambia mimi sio Kiki.
We.
But
Si mfupi, niliona Splash ni kafupi kanono, mimi si mfupi.
Siwe pia ni kafupi kanono.
Oh my God, go look at my photos.
I don't know where to look at your photos.
What? Hebu tusikize live. Wacha sasa turudi kwa recording yangu, interview imeisha.
Okay, wacha ni drop basi.
Haya, kwa heri. Thanks for coming.
No problem. Love you.
Okay, bye.
No, I said love you.
Ah, love you too. Eh. Kari we niache, unaniweka box aje? Umeona vile ananiweka box? Jamani, huyu Rose. Rose, wewe si ni kierere. Unataka kunipanga mimi sipangwingi my dear. Unafikiri kuweka kwa hii live ni mchezo? Hebu panda tupige story uone vile nitapenda. Hata mi sipendi kukaa kwa live na recording 24 hours. Okay, tuendelee na Githaiga.
Na nini? Githaiga, unatuambia sisi tunajuana vizuri, mwitini rafiki yangu, msiingilie kati. Ni kitu gani mlikuwa mnapigania kipindi hicho? Hem, tueleze zaidi client. Karibu sana.
Unataka kunishikanisha sasa. Mimi kenye naweza sema wenye tu uko na jibu, naweza kuambia he is my good friend. Nimekuambia nilimpata TikTok 2020, 2021. He's my friend. Those who did not believe, I think wali believe December tulishikwa na nani? Hata mkujua tuko pamoja.
I love you.
Tulishikwa pamoja tu naye. Tuliwekwa ndani pamoja naye. So we are good friends. We may not display it maybe a lot, but we are very good friends.
Love you ya uongo.
Nilikuwa nawaambia msiingilie sana, na ni sawa.
Kuna vitu mingi tumesema which are not true. He's my friend today. There are things I wish I did not say because sometimes unajua tukigrow pia watu wakigrow wanaongeanga tu, and he's a very good friend of mine.
Ah, Diana wacha. Niache.
So I wish some things I unsaid them, but zikishamwagika hayazoleki. Lakini kenye naweza sema leo is one of those people I trust a lot, and he's one of my best best friend, and I know him for a very very long time. Nikimwona venye amegrow, this is a person who one inspires me, honestly. I know Mwiti. Kuna siku TikTok, I was above that boy. I have lived with this boy. I have seen him grow. We have been with him. Kama kuna mtu mimi
Akishia hiyo T-bone.
Aya, mkabaki nao wengine and you had fun the night was okay, si ndio?
Tulibaki na Nyakwari na Jennifer, tukakaa for a very long time hapo kwa sofa. Mi na Jennifer tulikuwa tumelala pamoja kwa kiti, anti amelala hii side ingine. At some point they left. I don't know what time they left because mi niliamka nikajipata niko kwa sofa, so they left.
Okay. We, chenye tu avoid ni dishonesty. Kama TikTokers wengine mnapelekana vizuri, usi avoid kumeet na watu.
Ah, unaona mtu kama Mali Safi alikuwa anatuambia aje, guys, naingia live. Should I show this and this? Tunamwambia it's fine. Yani unaambia mtu yeye alikuwa kwa live throughout akiturecord, tukamwambia we don't want. At some point we didn't want, we were drunk. Tukamwambia we don't want, na tukamwambia many times mpaka FYP had to leave kwa sababu alikuwa na feel uncomfortable. Yes, tell them Ashley kuja ongee, wanafikiria mimi I'm lying. Wacha nani akuongelea, not Ashley ama Ashley.
Jashli, huyo Jashli, kuja
Eh, wacha kuambie ukweli.
Kiki. Hi Kiki.
At some point we wanted to be on our own.
At some point, we wanted just to mingle and talk, and vibe.
Ako kwa live kila saa anatumulika
So when she said, sasa watu watoke live, even wakina Malisafi wakatoka live, so now people are just talking and chatting. But yeye, she remained live, zooming people.
Na simu yake ya Oppo tunakaa sura mbaya. Ongea.
Nimeshaongea. Eh? So that was the point, the nini, the problem. So Kari akamwambia stop zooming people, end your life. Wacha watu wajienjoy, wajiachilie. Hata akimwambia bado anaingia live na unamwona tu anazunguka kwa akimulika watu akimulika watu. Sasa ilifika point, Okari akaona this now, if somebody does not want to listen to anything, I should better leave. Akamwambia atoke, kutoka nayo hataki.
Akaanza kuambia ndiye tena mumasaji.
Hapo anaona unajua nyinyi naona mngechinjwa tu hivi ndio watoshi. Ni kama mlikuwa na njaa, watu mlikuwa na njaa sana huku.
Hapa tunakula mpaka tuna
Ati Okari, what are you smoking? I'm smoking cigarettes, guys.
Kuna mtu anauliza chenye una smoke. Na unasikia aje na sisikii. Kumbe watu wanajua mimi sisikii hata ukisikia.
See, my voice is sore. Huyo amejua. Nakunywa ndimu guys, nitakunywa ndimu na maji moto, then it will be fine.
Ni smokers wenzako.
Mwambie ni sigara tu. So Kiki Ivan, uliza uliza.
Hebu nikuulize. Ama Jashli ameenda.
Ah, Jashla ameenda.
Oh.
Huo
Lakini Okari si mmeamka
eh?
Mmeamka mapema.
Nalala bado one hour alafu niende meetings zangu. Leo nataka kupeleka auntie place ingine.
Okay.
Tuko sawa sisi, tuko fine. Mbona sijakosana na auntie? Kwa sababu she's a good person. I met her in the coast. She came to see me in the hotel. She's my friend to death.
Nice. Wa, hey. Watu wanauliza, are you dating? Who are you asking are you dating?
Definitely a date nani. Ule mama alikuwa na marafiki zake, unajua.
Hapana, si yako kwa room yake. No, stop those things.
Wewe Okari.
Stop rumors bwana. Ah,
Sasa sitauliza, unaona hiyo maswali usiniambie LJ na Okari.
LJ.
Na
LJ si mdate. LJ is just another DCIO. Same WhatsApp group. They just imagine things.
LJ ni ex wako lakini
Hapana, we never met, Kiki. Let me open up today. We never met.
But were you dating on phone vile wewe na JB?
Mm-mm. We met in person.
Oh, you met JB in person.
Of course.
Hey, okay. Did it go down?
Ah, sitaki mambo za JB nani, I moved on. Naona.
Okay.
Sasa na hiyo niulize another thing.
Mi hata sina maswali. I just wish you happiness. Enjoy your life. Live to the fullest.
Thank you. Thank you, Kiki. Another question.
Tuendelee na juu sasa. Unajua na Rish, watu wanauliza Rish Kakonge.
Another question. Yeah.
Rish si amesema ni rafiki Rish.
Narish, Rish and I, we see each other from time to time based on the need.
Okay.
Mm.
Haya, mko na majibu. They see each other with Rish time to time. JB ni ex, Lady J kwa virtual they didn't make to meet. Kwa nini hamku meet na Lady J na uko Kenya wakati?
I wasn't attracted to her. I just wanted fame with her.
But I met you somewhere saying you love Lady J because she has brains. You like her and you love her.
But apparently she doesn't.
Mm.
Mhm.
Ah, Rose usinipange, ukiona hutaki kusikiza enda tu. Ai, mbona mnatakanga kunipanga? Nimeona mwingine akiuliza recording imeisha. Hebu toka kwa sundu kuja hata unigift. Nimetoka hapa hata sina mboka.
Okay, mi siwezi kugift Kiki sahi, imekataa. Nimefika limit.
Haina shida.
Sawa, I will come gift you.
No problem.
I like coming here.
It's okay. Wewe umtaki Okari ya clarify na nani amefungua platform siku mbili na tatu huyo DCIO, lakini ukiuliza Okari shida ni tumetoka kwa recording. Mbona mtaki kusikiza Okari? He also needs to clarify. Huyo mama ameongea the whole day, the whole ni jana juzi, apumziki ati alimassage Okari.
Ati alisema nini?
Alisema alikumassage.
Jesus.
Alisema alikumassage.
Kiki, unajua kuna vitu zingine zinasemwa unashindwa utajikava aje.
Mm.
So kama alini massage then be it. Mtu akikumassage sasa shida iko. So what is her point?
We, hiyo story mimi hata sitawezana sababu sasa no one tells the truth. Unajua nani ni mwenda wazimu. Mimi I cannot even
Kiki, Kiki wachaongea, unaona vile pia alidhalilisha Lady J akasema a lot of stuff. So be it. Unaona?
Lakini unajua yake na Lady J ni tofauti sababu Lady J fought for it, walikulana mpaka wakanini wakanyonga kwa audio.
Mimi yeye peke yake ndiye alikuwa ananyonga. Wewe ulisikia Lady J akisema anything?
Eh, Lady J alikuwa anaongea, wote wawili walikuwa wanaongea.
So mbona alikuja kusema mambo zao wamefanya pamoja? Me and LJ we have tumenyonga kwa hii TikTok but sijai sema chochote.
Oh my God. What? Sasa sikiza nikwambie Okari. Kumbe ile story ya audio video ni ukweli.
Ni ukweli.
So meaning pia JB alinyonga sababu huwezi sikiza watu wawili wananyonga ukose kunyonga, si ndio?
JB alinyonga proper.
Thank you. Oh no. Hey.
Wale nikana kaoma kidogo. Sasa acha niseme hivi, as we are doing good, tuko inaitwaje ile song? Tuko Swahili is not my language as such.
Mko fiti, mko poa.
Tuko fiti, tuko sawa. LJ was awesome.
Okay.
JB was awesome. We did threesome many times. Mimi, yeye na Lady J.
And then why do they pretend to be enemies, JB na nani na Lady J? TikTok wanajifanya mahali kwa ground wananyonga pamoja.
Sijui. Tulinyonga watatu.
Wow. Okari, how did you manage to make all these women wakuvulie suruali?
I managed, I did manage that. Niliambia LJ piga simu tunyonge. JB anataka kujua kunyonga kwa sababu alisema ajue kunyonga, ajue how it happens. Akasikiza the whole one hour, so she was part of it. Jesus.
Ehe, aliposikiza, did you ask her the experience, how she felt?
Si pia yeye alikuwa na scream. I wish they can wenye walirecord, sijui nani kama walirecord, I don't know. But JB claims to have recorded that. So aitoe tusikie kama yeye ya kuscream. Jesus.
And Lady J knew JB is listening.
Yes, I told her everyone knew what we were doing.
And then I remember you said Lady J did this for just 5,000 shillings, is it?
No, she just asked for 5,000 after that.
What? Kwani Lady J alikuwa amekosa thao tano akishuali ama tu ni ile ulikuwa
Anatuombanga pesa anapeleka Lego Babe na yeye, hata uliza nani Machichi na kupigia simu I need 5000 urgently. Kumbe hakuna mwanamke mwingine. Tumechoka kufinance Lady J, please. It's over. Tumechoka.
Lakini umechoka aje? She was working for it. Kama alikuwa anakunyongesha. Si pia ulikuwa unasikia vizuri.
Kwani mimi sikumnyongesha? Kwani mimi nani alinilipa?
Wewe si you are the man. Si wewe ushajiweka you are the baby, you are the man. Wewe ulijiweka you are the man of the house and these women waka cooperate. Thank you, Breeze. Waka cooperate. That's why unaona wanakuvulia suruali kama baby wao. Ukari. Amkuwa na video, ni audio pekee. Kunyonga na audio ni tricky.
Ah, ilikuwa audio. Hatungeweza kufanya video kwa sababu kila mtu alikuwa busy, so tulifanya audio. Na Lejena, Lejena akikunyongesha ni tamu.
And not once.
Jesus, kwa audio.
Hey, yawa. Nasikia mpaka aibu. What?
Unasikia aibu ya nini? Siku hizi hakuna aibu kwa hii TikTok,
Hakuna aibu Okari.
hakuna.
Funguka sababu acha nikwambie. Hao watu wanakuonanga mnyonge, wanaonanga uwezi ongea. Funguka. You need to. You are the most misunderstood person.
Ana,
Wajua pia wewe unaweza
unajua Kiki, wacha nikwambie kitu moja.
na Okari.
There are some people I respect on this app.
Na kuna watu nimemeet in person. See, I was in Mombasa last week and auntie came to meet me. Why? Because chini ya maji tuko na heshima zetu.
Yes.
Umeona nikianika auntie nimeweka mama life ni nini nimemwanika. No, she's my friend and I know penye nimemweka. Kuna TikToker anakumeet anakwambia wacha tufanye scandal. Understand that. Anakwambia wacha tu trend. Una differentiate between mtu amekwambia yeye anataka tuende live. Mtu kama ameniambia I don't want to go live, I don't want to be seen, una respect that. Kuna kitu amwelewi. Kiki, if I meet you today, unaniambia utaki TikToker yeyote ajue tumemeet. I respect that. Mi si mjinga. Na kuna mtu anakumeet anakuambia wacha trend. Umenielewa Kiki?
Okari, nakuelewa.
Mpaka hapo. I respect people's opinion.
Okari, umemeet watu karibu umemeet so many people, si Seattle, si wapi, you know? Umemeet watu.
Umeona, okay, umeona niko na drama, hata si hata drama ilitokea, but uliona nikia address. I couldn't. Si hata watu wakasema I was homeless. I went to see my ex-girlfriend of 8 years, Khadija. We were together for 8 years.
Na wewe ndio ulimpeleka nini Marekani?
Don't say that. I don't want to discuss about nothing about her. Please.
Okay. Okay.
Please, I don't want to talk about her.
It was just a yes or no question. I don't want to ask much about her.
Okay, what was your question?
I asked you, are you the one who took Khadija to the US?
No.
Okay. Sawa, sitauliza. Utaki Khadija auziwe we. Huyo, that must be your favorite.
We achieved everything. Hata hii nyumba unaona, hiyo hoteli, shamba, we did everything together. It's someone who means a lot to me. I will never discuss Khadija on this app. Never. Unless and otherwise. Nilikuwa nafikiria ni wewe.
Mimi si kafupi Okari.
Mbona mnafanana?
Hatufanani, we niko meslick poa sana, hatufanani.
I swear I thought it was you.
Really? Lakini watu husema tunafanana na Splash, lakini sio.
It took it took me time to know that it's not you. Hata nikimreceive nilimwambia guy, Kiki umekuja? Akaniambia mimi si Kiki.
What? Eh.
Ati hatusikii Okari.
We,
So unisikii Kiki?
Mi nakusikia.
Eh, voice ndo voice ndo iko mbaya.
Kila mtu anakusikia. Unaulizwa ni nani Okari. Nani hakutaka kukumasaji ule mama?
Nani? Umai meet huyo mwanamke, huwezi taka hata kuguza. Mi hata nakaanga mbali na yeye. She's so dirty. Like, what do you guys think? Like,
Wacha nikwambie Okari. Do you know nilijua she's dirty the minute nani Malisafi alimuuliza sasa hizi ni manini umevaa na wewe. I saw that
mavitambaa zilikuwa zinaingia kwa sufuria.
Thank you Deja Vu. Imagine nani anamuuliza Malisafi, aol Malisafi
Mbona mbona alivaa hivyo? Unajua mbona alivaa hivyo? Kufunika mwili wake. Sorry to say that for very big people.
Oh, okay.
Huyo mwanamke ni mfat mpaka miguu imefura mpaka chini. So alijifunika hivyo ndo asionekane. Anatuvalia aje hivyo? Jesus, who does that?
We Malisafi alimuuliza
Good morning to Deja Vu, good morning.
nikajua la.
Ah, huyo sisi unajua, let me explain. Wacha ni explain kwanza. Hata sikuwa nataka kuongea about her, but now that it has come up, let me talk. Alikuja kwa police station, tukamaliza kila kitu, we were coming home.
So naye akatufuata na anajua afai kukuja hapa, anajua. Akatufuata, tukasema aje, it's okay, wacha akae. Tuka Malisafi akaingia live, which we knew, alituuliza before, "Can I go live?" Tukamwambia it's okay. Sasa huyu mwingine tukafika, kuna time tulifika tukasema aje, sasa hakuna mtu anaingia live, wacha tu enjoy the moment. Yeye wapi kutumulika throughout, huyu na huyu anajiexplain, anakuja kwa kitchen nikipika, anaanza kunionyesha, hajaniuliza nini. Alafu mi nikakuwa na shida na neighbors, akamulika hiyo tena, akaingia live kuiongelelea. Nikamwambia it's enough, we are tired, we want to just be us. Unajua mtu kama FYP hakuwa anataka aonekane kwa kamera, akamumulika not once, not twice. Mi mwenyewe uliniona nikiingia kwa live nikionyeshana na watu,
Hapo unajua sikuona hata FYP, imagine.
Alimumulika.
We. But that is so wrong. Unamulika kwani hebu nikuulize ilikuwa hapa Okari, let me ask you, kuna chai ilikuwa hapa jana na ikasemekana FYP alikuja police station na kitenge.
She doesn't want that.
Is it true?
Nani? Nani?
FYP.
Ah, kwa na kitenge. She had a very nice dress.
We, watu wamesema alikuja nini police station na kitenge.
Ah, ni uongo. She looked so gorgeous. Very beautiful. Ni uongo.
Kwa nini Sultana uko hivi? Kwani unafikiri kila mtu anadinywa? Hizo unanibona hizi comments zako, only that I'm not telling you. Sitaki hizo tabia Sultana, mi si mtoto mdogo. Ukitaka kudinywa najua mali nitaenda hii. Why you behaving like this? Unanibo.
No, no, no. She had a nice dress. Wachana na watu.
Saa hebu nionyeshe
Mwenye anaandika kutumia evidence. Jesus.
Alicharazwa jana na akajitetea.
Mwachane tu. She's a very beautiful woman. Very.
Wa. Hebu mkuje mniambie mali hiyo recording iko nikaona hiyo nguo, sababu aliambiwa wewe mama mzee unaenda na kitenge. Nikajiuliza kwa nini alivaa kitenge.
Hata ingekuwa kitenge Kiki, where is the problem? To assume ni ukweli.
No problem.
So where is the problem?
Hakuna shida.
Hakuna. Wachana na yeye.
Anataka hiyo.
That's not okay. Anyway, si tuko sawa.
Ehe, huyu sasa, huyu mjinga huyu DCIO, kwa nini alienda kumulika maneiba? Ati anasema yeye ndiye aliongelesha maneiba wasipige.
Uongo. Kiki, wacha nikwambie vile kulikuwa. Waliring, najua before Cindy alikuwa hapa. Cindy akaona sijui ni demu gani alimchukulia, sijui ni bwana. So Cindy akaanza kushout akisema mambo mbaya mbaya. Of course alikuwa loud, you know how Cindy is. So wakasikia mchana. So akakuja kuniaddress kuniambia aje, kuna mambo sijui mnaongea hapo, tunasikia huko tuko na watoto sijui nini nini. Okay, nikawambia aje, okay, I'm sorry. Juu nilikuwa najua ni ukweli. Sasa kitu ili nikasirisha, one of the neighbors alikuwa ananirecord. Huyo neighbor tunakuanga na beef na yeye throughout, ijaisha over 7 years. So nikamwambia do not record me without my consent. Saa zile nitaka kuchukua simu yake nirushe huko, bwana yake akanipiga kofi. Sasa watu wangu wakatoka nje wote, kukaanza na war. Hivyo ndo kulienda. Sasa huyo mwanamke akaenda kuambia ati yeye ni DCIO. Eh?
Tuchukue restraining order mripot.
Ah, nilichukua jana, leo nafaa kuchukua P3. Na nawajua, si ninawajua hiki nawajua, si ni neighbor wangu. Sasa after tumerudi ndani ndo nikaambia DCIO, do not talk about that story. It's my story, not yours. Akaanza saa kusema ati vile vile wako na nguvu, wametutandika sijui nini. Nikamwambia do not talk about it, leave it. Sasa akaenda kujipendekeza kwa live yake ati vile amenisave.
That's what hurt me. Nikamwambia leave now.
Please turudini ndani. Unajua anapenda kujifanya kichwa kila mahali.
Hivyo si ndio alitufanya Kayole huko kwa Nyakwari karibu tukufe.
The head.
Ama hujui what she did in Kayole?
What did she do? Hebu tell us.
Tulienda Kayole mimi na Rish na yeye akadandilia akasema anakuja na sisi.
Link
Tukafika Kayole.
Shikamoo.
E, mi na Rish Kamunge tulikuwa Kayole, tulienda kusalimia Nyakwari. Rish akaniambia Okari, sitaki tuingie ndani kwa bar, wacha tumpromote atuletee drink kwa gari. Akaleta drink kwa gari, ako na ile nini gari iko na sunroof, tukafungua juu tukaanza kuenjoy hapo kwa gari hapo kwa parking oh, karibu na baa ya Nyakwar. Sasa watoto wakaona gari poa, wakakimbia wengi, wakapanga line, wakasema wanataka pesa. Nikaambia Nyakwari aje, tafuta change ya 200 200 upatie hawa watoi. Sasa katoto kingine pia kaka jump from the other side, vile kanakuja hivi kanakimbia kwa gari kakagongwa na pikipiki. Huyo huyo DCI akatoka nje akienda akaambia mtu wa pikipiki ati you can go, mimi ni DCIO, nimekurelease, mtoto hajaumia. Wacha mama ya mtoto akuja, akasema mtoto wake ameumia. Hao watu wote wakatugeuka na mawe, wametusunguka mimi na Rish. Nikaambia Rish hapa tutoboe. Tukabeba huyo mtoto, anti yake sijui nani, tukajaa kwa gari ya Rish, tukaenda hospitali. Kwa hospitali akatibiwa nini nini, wakasema hawezi tembea tena. Ndio hao tumeng'ang'ana, tukapeleka mtoto hospitali, yani kwao. No, before kwao, tukaenda kwa police station tukaandika statement vile sio sisi tumemgonga, we are just Samaritan, good Samaritan. Ndio anaambia waskari ati I do investigation journalism, sijui anapeana manamba hapo. Huyu mwanamke ni wazimu. Kwa akili yake anafikiria yeye ni DCI. Kwa akili iko tu kwa akili na iwezi toka. Hiyo ndio tulikosania hapa kwa neighbors. Anaambia neighbors ati yeye ni DCI. Neighbors anamwambia yeye ni DCI. Wenye anaambia kila mtu ako licensed gun on hapa. Sasa wenye anaambia hata wanashangaa who the fuck is this?
Okari, I heard anatembea na makaratasi za assault kwa gari. Is it true? Ako na makesi mingi za assault hata. Unajua hiyo siku
Wacha nikwambie, hiyo gari hata ukikaa huwezi toka hata nje ya gate. She should take that, mchangie apeleke hiyo gari kwa service. Ni gari ingine maajabu, inapiga krrrr, yani like unashtuka uko kwa welding center ama what is happening. She should just take it for the service. Juu hapo ndio kwake.
Sasa mtoto aje?
Hiyo nyumba hiyo ni kama nyumba yake sasa. Umeona DCI akiongea akiwa kwake kwa nyumba? Never.
Mi sijawahi anakuwa kwa gari hata usiku wa manane ako kwa gari. Hajai kuwa kwa nyumba ever.
That woman is so fake as fuck. Acha nikwambie ukweli. It's my truth. Akuje nimpatie room moja akae. Tumechoka na hii pretense. Ama ambie tu watu.
Pia alisema eti room yako imejaa masuruali huko chini. Nikajiuliza Okari, kwani unaitanga wasichana unawatupa wanatupa masuruali huko chini ama? Eti room yake mwambieni aonyeshe.
Wapi? Wasichana wanajaa.
Alisema room yako ni chafu na imejaa masuruali huko chini.
Ah, uongo. Sasa wewe unakubali hizo vitu. Ah, sina kwanga. Okay, ngoja nikuulize Kiki. How many TikTokers have come here? How many? How many TikTokers wamekuja hapa? How many? She's just so mad kwa sababu when she comes here, I never allow her to stay.
So many.
Na mi sikangi hapa Kiki, niko na apartment yangu. Anti anajua hapa ni hoteli Kiki, si kwangu, ni hoteli yangu. When I come here I sleep. That's why I show it open na kila mtu anaweza kuja cause iko mpaka kwa map, si kitu ati naweza hide.
Lakini unapenda kukaa hapo.
E, napenda kwa sababu sina girlfriend, apartment nitakufa huko peke yangu. Naendanga tu.
Napenda si napenda juu niko na project. Naona.
Okari, uko na toothbrush?
Ati
Whipping unasema. Eti Whipping anasema uko na toothbrush, how now?
Kiki, sasa hizo kuna vitu zingine pia unafaa u understand ama u believe. Si kama sina toothbrush, si ni sawa basi.
Eti uliomba DCI aki that woman is crazy. Unaombaje mtu toothbrush?
Kuna vitu zingine na Kiki, ni kama mtu aniambie kitu about you, kuna kitu una believe, kuna kitu pia unaona ni ujinga.
Yeah, just
Unajua mi hii TikTok huwezi justify anything.
But how did she come to your place na unamjua the way she's messy?
Alikuja kwa police station, tulikuwa sisi wote, nani, Don King.
Alifikaje hapo?
Imagine Ashley, ati nani DCI ameenda akasema ati hata sinanga toothbrush.
Eh, I told you, Ebu watch her videos.
Can you imagine?
Very wrong. Kwa shooting star.
Niliwatch usiku nikashtuka.
Uliwatch eh?
Eh,
Si nilikwambia imeisha.
Yeah.
Si nilikwambia she's
Si alitufuata.
stupid. Tutane nikitoka kutoka kwa M-Pesa. Nikakwambia ndio huyu DCI akatufuata.
Yes, hakuna mtu alimuinvite, akakuja peke yake.
Akapaki nje. Hakuna mtu
Tukasema acha tu akae juu kulikuwa na other TikTokers. Hivyo ndo tulimwacha. Kiki tulisema aje kama amekuja amekuja, tuwezi mfukuza.
Kwa sababu hata wengine walikuwa
Eh, kila mtu alikuwa mpaka anadanganya ati nilifukuza Mafla.
but now
Nilifukuza Mafla mimi?
Hakufukuza Mafla. Mafla
Mafla na yeye
Mafla went.
sasa ni kijana wako alimsaidia kuita huu nini Raida.
alikaje kila mtu alikuwa anamulika sound.
Kiki ni uongo, ni muongo huyo mwanamke ni muongo.
Nikikuona na yeye
Ai, siwezi kuwa na yeye.
she's a bad seed.
Kiki ni uongo.
Mhm.
Ati Okari and DCI are both messy. You. Kiki, block hiyo mtu. Amejiita bibi bibi. Niko messy, nikikuwa messy, so what's your problem?
Morning to you.
Mhm. Wachana na Okari BBB wewe. Wachana na guest wangu.
What was that?
Okari, watu wanasema hauna boundaries.
Yeah.
What do you need to set your boundaries hapa TikTok?
Sina boundaries aje?
Like the people you meet, the people you involve yourself with. Unaona kama sasa wewe, this is the second time unapatana na drama ya DCIO.
Because DCIO anatakanga kutrend. Sasa jana akaona sisi ndio tuna trend, akaanza kutuwekelea mambo. Jesus, let her say anything. Umeona nikimuanswer? I will not answer her. As we are having fun. Jana akiongea about us we were having fun.
Yeah. Probably. I'm done with what I can do.
JB ndio ameingia, JB ndio ameingia na Sudo.
Mzee, yani
JB stop.
Oh, you're back. Sasa walitaka kuona nyumba lini?
Jesus.
oh, mama wako Pamela hili.
JB ndio ameingia na Sudo na ni address ati remember what you did to JB. Okay, what did she do to me? Amuongei chenye JB alifanya kwangu.
Meanwhile, let me check with my brother.
Baby she did you dirty by hosting your brother.
Alini troll.
What else did you?
When did you come back from were you in Sudan what?
E, nani niulize maswali ya answer please. Mi sijuangi kueleza story.
Because I've been
But imagine you are doing it perfectly vile unataka kukasirika lakini usijam. You are doing it very perfect.
Ah, mi siwezi jam.
Wanataka kuangalia
Mi ni jam juu ya DCIO. Jesus Christ. We are not in the same class.
Mama, thank you. Yeah.
Eh, we are not in the same class.
You are doing it very, very perfect. DCIO aliiba nyama kweli?
Sawa.
Eh,
Machozi na
Eh?
unajua tulikula kwanza Kiki understand.
Nasikia mtu.
Then tukatumana nyama ingine ikam ikapikwa na splash. Sasa saa zile nimemfukuza after tumepigana vita na neighbors, akasema ati she will not go before she eat. Nikamwambia weka ukulie kwa gari. Akachukua nyama zote, ilikuwa T-bone, akatuachia hiyo tea.
but you can get maybe one or two.
Jeez. What?
Ni true story.
Let me make
Akapanga nyama zote akajaza kwa sahani na sukuma na ugali.
Tukabaki
Basi walienda wakikula na Splash juu waliendanisha ama?
Mimi hata sijui Splash alienda aje na yeye. Niliambia Splash, my driver will drop you home. Kiki.
Sana, yeah. Kama I think watu sijui wangapi ndio waliimport
Na kuelewa.
You know sometimes when an item is not fast moving, you don't import it. Utakaa nayo.
Kiki, hivyo ndio kulikuwa na nyama ilikuwa kila mtu at least a enjoy.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.